Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa utabiri wake wa msimu wa mvua za masika kwa mwezi Machi hadi mwezi Mei mwaka huu, unaoonyesha maeneo mengi nchini yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, huku akitahadharisha kuhusu kuwepo kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa. Mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi amesema kutokana na uwezekano wa kutokea kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa, mamlaka ya maafa na wadau wengine wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utunzaji wa mazingira, mipango na hatua za kujiandaa na kukabiliana na majanga yanayoweza kutokea.
Mvua hizi tunaonyesha kwamba kuna maeneo ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani na maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ziko juu ya wastani, lakini vipindi vifupi vya mvua kubwa, uwezekano wa kuwa na vipindi hivyo vifupi vya mvua kubwa utakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba tahadhari zikaendelea kuchukuliwa, kama kuna mitaro ya kupitisha maji ikaendelea kurekebishwa vizuri ili kuhakikisha kwamba maji yawe yanatiririka vizuri kwenye mitaro, kwa sababu vipindi vifupi vya mvua kubwa mara nyingi frequency zake zimeendelea kuongezeka, na hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanaendelea katika dunia nzima kwa ujumla.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Jumuiko la mali asili nchini Tanzania linaloshirikisha wafugaji, wakulima pamoja na sekta nyingine za ardhi wameshauri serikali kuwashirikisha katika utungaji wa sera na sheria ili kukabiliana na mapigano ya mara kwa mara yanayotokea kati ya wafugaji na wakulima hapa nchini. Wakiongea leo katika mkutano wao wenye lengo la kuangalia suluhu inayoweza kupatikana katika makundi hayo kutokana na mapigano ya mara kwa mara, jumuiko hilo limeitaka pia serikali kutambua kwamba sekta ya ufugaji ni ajira kama ajira nyingine, hivyo inahitaji kupewa kipaumbele ili mfugaji naye aweze kulipa kodi kama wanavyolipa katika nchi nyingine.
Serikali iangalie, mimi ninashauri serikali ione ufugaji kama fursa kubwa kwa upande wa ufugaji, iwekeze katika mfumo huo, itengeneze miundombinu, ianzishe kodi yake hapo na kuanzisha viwanda, kutengeneza miundombinu ya wafugaji na kutumia hiyo kama namna ya kuweza. Tanzania tuna mifugo wengi sana. Ukiangalia bara zima la Afrika nadhani ni nchi ya tatu au ya pili kwa ukubwa wa mifugo Tanzania, Afrika nzima. Kwa hiyo hiyo ikichukuliwa kama tija ya kuweza kujipatia vyanzo vya mapato na kodi na kuwekeza, inaweza ikasaidia sana.
Kama jumuiko tunapendekeza kwamba masuala ya sera na sheria, mijadala yote ya sera na sheria iwe shirikishi ambayo iweze kuwashirikisha makundi yote, sio wakulima wafugaji pekee, pia kuna wachimbaji wa madini, kuna watu wa misitu, kuna watu wa wanyamapori. Wanapokuwa kwa pamoja wakati wanatengeneza sera ya ardhi au sera ya wanyamapori, inapelekea mwisho wa siku na sera ambayo imechukulia maslahi ya makundi yote na mifumo ya maisha, kwa mifumo ya wakulima na mifugo ya wafugaji pamoja na uhifadhi kwa ujumla.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam imeanza kujenga vituo vyake vya afya katika maeneo mbalimbali ya nchi, lengo likiwa ni kuwasogezea huduma za afya wananchi na kuondokana na ufuataji wa huduma hiyo kwa umbali mrefu. Mkuu wa idara ya huduma za nje wa Aga Khan Hospitali Bwana Fayazi Mohamedi amesema mpango huo pia utaenda sambamba na utoaji wa huduma bure za vipimo vya magonjwa kama ya saratani na mengineyo yanayofanana na hayo.
Tuna kitu ambayo inaitwa telemedicine ambayo tunawaunganisha madaktari wetu wa vituo hawa zilizopo kuongea na madaktari bingwa na super specialist ambayo wako kwenye hospitali ya Aga Khan, ambayo wanaweza wakatoa wakawasiliana na wakatoa mwongozo kwa madaktari ambayo wako kwenye hizi vituo ili kuweza kuokoa maisha ya mgonjwa.
Utaratibu ambao tunao katika hospitali yetu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi kadri tuwezavyo katika kutoa huduma mbalimbali za afya, hasa zile ambazo ni za uchunguzi wa awali ili kuweza kutambua kina cha matatizo ya kiafya ambayo yapo katika jamii yetu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.